Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Gilly Bonny TV. Jina langu ni Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Na sasa tuende sambamba. Together tunawakilisha home. Together tunawakilisha home. CHADEMA wamjibu Kakobe, wakumbushia kauli yake Jumatatu 28 Januari mwaka 2019 na Fatma Muna. Baada ya askofu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship nchini Tanzania Zachary Kakobe kuwataka viongozi wa CHADEMA waliotoa maneno machafu kwa viongozi wa dini kutubu haraka iwezekanavyo. Baadhi ya viongozi wamemjibu kwamba anapaswa kupuuzwa, yeye ndiye atakayetumbukia kwenye shimo. Askofu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship nchini Tanzania Zachary Kakobe, wakati wa ibada ya jana siku ya Jumapili, Askofu Kakobe alisema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa siasa wa CHADEMA tena walioko katika baraza kuu waliwatukana viongozi wa dini kupitia mitandao ya kijamii, hivyo wasipotubu chama chao kitatumbukia kwenye shimo refu. Kupitia baadhi ya kurasa za mitandao ya kijamii ya viongozi hao, akiwemo mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Peter Msigwa, aliweza kuandika yafuatayo: kama ni kweli Kakobe ameongea maneno haya, anapaswa kupuuzwa. Yeye ndiye ametumbukia kwenye shimo. Yeye ndiye ametumbukia kwenye shimo. Aliwahi kusema umeme hautawaka pale serikali ilipopitisha nguzo za umeme nje ya kanisa lake. Huyu aliwahi kusema Mrema atakuwa rais. Can we trust him anymore? Can we trust him anymore? Aliongeza kwamba CHADEMA hatuombi kupendelewa na kiongozi yoyote wa dini. Sisi tunataka utu, demokrasia, utawala wa sheria, haki za binadamu, uhuru wa mawazo, uhuru wa vyombo vya habari, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Kiongozi yoyote wa dini asiyetaka haya amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mbunge wa Rombo Joseph Selasini naye amesema kuwa mbunge Hamisi Kigwangalla ndiye anayepaswa kumuomba msamaha askofu huyo na kwamba yeye ndiye aliyewahi kumtukana. Hapa naomba ni mnukuu, aliweza kusema hivi: wafuasi CHADEMA walichosema kidogo tu kwamba walitarajia rais apewe ushauri hali ilivyo nchini. Watu kupotezwa, kupigwa risasi, kuuawa, demokrasia na haki za binadamu, utawala bora, katiba na kadhalika, aliweza kusema Mheshimiwa Selasini. Lakini pia mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amesema kwamba ni sawa kuheshimu watumishi wa Mungu, ni baraka zaidi watumishi wa Mungu kumheshimu Mungu kwa dhati, kwa maneno, matendo, tabia na misimamo yao juu ya haki au matendo mema. Utumishi haupimwi kwa idadi ya waumini wala nguo za kitumishi. Ndiyo maana imeandikwa tutawajua kwa matendo yao. Ndiyo maana imeandikwa tutawajua kwa matendo yao. Wiki iliyopita baada ya Rais Magufuli kuzungumza na viongozi wa dini Ikulu, baadhi ya viongozi wa CHADEMA akiwemo Mchungaji Peter Msigwa aliweza kuhoji yafuatayo: unapata wapi ujasiri wa kudai mafungu ya 10 kanisani? Ujasiri wa kukemea watu kuvaa nguo fupi, ulevi na wizi. Askofu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship nchini Tanzania, Zachary Kakobe, amewataka viongozi wa CHADEMA waliotoa maneno machafu kwa viongozi wa dini kutubu haraka iwezekanavyo, la sivyo chama chao kitatumbukia shimoni. Mchungaji Kakobe ametoa kauli hiyo leo kwenye ibada aliyokuwa akiendesha kanisani kwake Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kwamba viongozi hao wanatakiwa wajue kuwa viongozi wa dini wana nguvu kuliko wanavyodhani. Hivyo ni vyema wakaomba msamaha kwa walichokifanya, kwani kuwatukana viongozi wa dini ni utovu wa nidhamu na kiburi. Hapa na mnukuu, aliweza kusema yafuatayo: baada ya kumalizika kwa mkutano kati ya Rais Magufuli na viongozi wa dini, kuna baadhi ya viongozi wa siasa au wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA tena walioko katika baraza kuu waliwatukana viongozi wa dini kupitia mitandao ya kijamii. Wajue viongozi wa dini wana nguvu katika nchi hii kuliko wanavyodhani. Viongozi ambao wametukana viongozi wa dini kwenye mitandao ya kijamii wanapaswa kutubu haraka. Wakikaidi agizo hilo, chama chao kitatumbukia kwenye shimo refu ambalo hakitainuka tena. Kuwatukana viongozi wa dini kwa sababu hawakuzungumza yale mliyotaka kuyasikia ni utovu wa nidhamu na ni kiburi. Maneno hayo sio ya kwangu, bali aliweza kusema Askofu Kakobe. Lakini pia ikumbukwe kwamba wiki iliyopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikutana na viongozi wa dini zote Ikulu jijini Dar es Salaam na kufanya nao mazungumzo juu ya kero zinazowakabili katika maeneo yao, huku akiwaomba kuelimisha jamii na kuwa na hofu ya Mungu. Katika hatua nyingine, Askofu Zachary Kakobe amesema hajawahi kumiliki kadi ya chama chochote cha siasa nchini, bali amekuwa akishiriki shughuli za vyama hivyo kutokana na kupewa mialiko kufika kama mtumishi wa kiroho. Kakobe ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa mwendelezo wa ibada yake ya kila Jumapili kanisani kwake, ambapo hana mahusiano na viongozi wowote wa kisiasa hasa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kakobe aliweza kusema yafuatayo hapa na mnukuu: "Sijawahi kuwa mwanachama wa chama cha Chadema wala CCM na sina kadi ya vyama hivyo, na wala sijawahi kuwasiliana na kiongozi yoyote wa Chadema wala kuonana nao ana kwa ana, wala hawajawahi kuja ofisini kwangu, alijawahi kutokea." Aidha ameongeza kuwa niliwahi kuitikia mwaliko wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara moja tu miaka michache iliyopita kwenye mkutano uliofanyika eneo la Mlimani City, na nilienda kama baba anayeweza kualikwa na watoto. Kiongozi huyo amesema hayuko tayari kupokea nafasi yoyote kama akiteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile alichokidai kuwa tayari anayo kazi ya kufanya ambayo ni kumtumikia Mungu. Hapa naomba ni mnukuu. Aliweza kusema yafuatayo: "Hata Rais Magufuli akiniteua leo siwezi kukubali. Nitamweleza nina kazi maalum ya kumtumikia Mungu. Siwezi kuwa mbunge alafu nikakaa bungeni miezi mitatu niache kumtumikia Mungu." Wakati Kakobe akieleza hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameahidi kuwasweka ndani viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa na kauli za kejeli na matusi kwa viongozi wa dini kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Amesema mara baada ya mkutano wa viongozi wa dini na Rais Dr. John Pombe Magufuli hivi karibuni kuliibuka mijadala kupitia mitandao ya kijamii ambapo baadhi ya wanasiasa walitoa lugha za matusi na kejeli dhidi ya viongozi hao wa dini. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa amesema anatafuta barabara 5 katika mkoa huo ambazo zimejengwa kwa kiwango cha lami, mojawapo itapewa jina la Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, ikiwa ni njia mojawapo ya kutambua mchango wake mkubwa aliyoutoa kwa nchi hii. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo wakati wa uzinduzi wa majengo ya shule ya sekondari ya Mtakatifu Joseph iliyopo Goba, Makonda amesema ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo barabara hiyo itakuwa imekamilika na kupewa jina la Kardinali Pengo. Katika hatua nyingine, Makonda amemwagiza afisa elimu wa mkoa kuhakikisha somo la dini zote linafundishwa katika shule zote za msingi na za sekondari. Naam, asante sana mtazamaji wa Gilly Bonny TV. Jina langu ni Maria Alphonse. Umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Usiache kusubscribe ili uweze kupata the world notifications ya mambo ambayo yanatokea hapa hapa Gilly Bonny TV. Asante sana na bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.